Mara kadhaa tajiri na mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji maarufu kama Mo amekuwa akikutana na changamoto inayomhusisha yeye kuwa na ubahili katika uwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Nikumbushe tu kwamba Mo ana asilimia 49 za uwekezaji kwenye klabu hiyo na 51 zikibaki kwa wanachama wa Msimbazi, huku wakipigania namna bora ya kuifanya katiba hiyo mpya ikae kwenye ustadi wa hali ya juu katika utekelezaji wa majukumu ya pande zote mbili. Sasa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa kama ambavyo nimeweza kusema hapo awali ni kuhusiana na Mo Dewji kuwa bahili kwenye uwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club. Mchambuzi wa Clouds FM ambaye pia amekuwa akihusika kwenye makala mbalimbali kwenye akaunti yake rasmi ya Instagram, Farahani Kiham ama maarufu kama Farhan Jr, yeye ameweka hisia zake kuhusiana na sakata la Mo Dewji ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na mnukuu akisema: "Unavaa tu viatu vya tajiri Mo Dewji, mzigo umetoka wa kutosha, umesajili mastrika kama wawili wapya akiwemo professional Steven Mukwala, halafu unakuja kuambiwa na mwalimu kuwa timu bado ina changamoto ya mastrika, na hapo hapo una Fredi na Mukwala wote international na unalipa mzigo wa kutosha, unamleta tena mwingine international. Unajaribu tena kuvaa viatu vya tajiri eneo la goalkeeper, ana wawili wa kimataifa ambao wote wanalipwa, halafu unaishi Manula ambaye yupo kitaa na sababu hazijulikani. Kifupi Simba inawalipa makipa watano tena hela za kutosha tu. Inafikirisha sana. Unajaribu kuvaa viatu vya tajiri unaona havitoshi. Unajaribu kuwaza gharama za kuvunja mikataba na kuleta hawa wapya. Unajaribu kuvaa viatu vya tajiri alafu unaona ni vikubwa havivaliki. Basi unaamua kukaa zako kimya tu kama maji mtungini." Namalizia mwisho kumnukuu Farhan Jr. Yeye ameweka viulizo kuhusiana na yale ambayo yanazungumzwa na uhalisia uliopo, gharama ambazo Mo amezitumia na namna ambavyo ilivyo, na hayo ambayo nimeweza kuyanukuu hapo, siongezi hata moja. Nataka kusikia maoni yako kwenye sehemu ya comment section, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kunisikiza pia.